Leo nao ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametuwezesha kukutana mahali hapa. Leo nimetembelewa na jamii ya Mji wa Kumi ndani ya Kilifi County, na wamekuja hapa viongozi kama mlivyowaona kutoka tabaka mbalimbali katika Mji wa Kumi, na tumefanya mazungumzo na wao, hata wao wamenipa ushauri, mimi nimeuchukua, nitaufanyia kazi wakati nikifanyia kazi yale mengine ambayo nimeshauriwa kufanya. Lakini nataka niwahakikishie ya kwamba mimi niko na wao ndani ya Kilifi, sitawaacha, nitasimama na wao, nitawashika mkono na tutasimama, tutatembea sote katika safari hii. Kwa hivyo karibuni sana, nimefurahi ujio wenu na tutazidi kuwa pamoja. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Kenson Ndieki, kiongozi wa jamii ya Abagusii. Tumefurahi sana leo kukongamana na mama hapa, ndio gavana wetu mtarajiwa wa Kilifi County. Na ombi letu kama Mji wa Kumi Kilifi, sisi sote tuweke mkono kwa Mheshimiwa Aisha Jumwa kama gavana wetu. Huko juu viongozi kina Kalonzo, kina Matiang'i, kina Gachagua, ombi letu kwao, mama atakapopewa chama ambaye ule atapeperusha bendera, tungeomba mama akae upande huo so that tumpe ma MCA ndio watakuwa askari wake katika county government. Thank you very much.
Basi jina langu mimi ni Joseph Kiteme, mimi ni chairman wa community ya Kamba hapa Kilifi County, sub county pia ya Malindi. Tumekuja hapa kwa Honorable Mheshimiwa Aisha Jumwa tukiwa pamoja Mji wa Kumi, kabila zote zile ambazo zilitoka bara na ambao wamekuwa ni wakaaji wa hapa Malindi. Watu hawa wamekaa hapa Malindi kwa muda wa zaidi ya miaka 50 na wamekuwa wenyeji. Watoto wetu tumezalia watoto hapa, watoto wetu wameoana na watoto wa wenyeji hapa. Kwa hivyo bila shaka sisi ni wenyeji. Tumekuja tumshauri mama kwamba tumefurahi na ni kitu tulikuwa tunalilia ya kwamba hatoke Huda, na hatuna aibu tunaposema hivyo, manake ndivyo ambavyo watu wa, ama msemaje? Tulikuwa tunamngojea kitambo, na kwa vile yeye ashatoka, sisi tushaamua, si ati tunasema twaenda tafuta. Tumeamua na tumekubali gavana wetu ni Honorable Aisha Jumwa. Tunasema nini ba? Tunasema ba? Kwa hivyo tumeamua na tunaenda mbele kutoka leo kuendelea. Tunaomba wenzetu wale ambao wanasimamia vyama kule juu, wakubwa wetu, wawe na mtu mmoja ambaye wamemchagua ili awe mrengo wa kuongoza upinzani. Tumechoka na maisha ya kuumizwa na serikali iliyopo, tunataka serikali nyingine mpya, lakini hapa Kilifi tunataka Aisha, tunataka Mama Aisha. Mbarikiwe nyote mkijitayarisha kumweka kwa ofisi.
Mimi naitwa Richard Olo. Mimi ni mwenyekiti wa jamii wa Luo wa Miji Kumi. Nasema tumeamua safari hii tutatembea na Aisha Jumwa. Kwa sababu gani? Tangu serikali zote ambapo washachukua uongozi tujapata nafasi kabisa. Sasa tunajitarajia Aisha Jumwa akiingia tutapata matarajio yetu, watoto wetu watapata kazi, sisi pia tutapata kazi, biashara yetu itaendelea. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Mjere, mimi ni chairman wa Waluhya wote Kilifi County, na niko hapa kwa kueneza tu ujumbe moja. Sisi Waluhya wale ambao walikuwa tunakaa Kilifi tumedhulumika kwa miaka mingi sana, lakini leo tumefanya uamuzi kwamba tutatembea na Ba Jumwa. Sawa sawa? Kilifi?
Basi sisi tumekuja hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Mama Aisha Jumwa, gavana mtarajiwa, kushauriana na yeye na kwanza kumshukuru sana kwa ile hatua aliyechukua ya kuweka Kilifi mbele ya maslahi yake na kutuweka sisi Mji wa Kumi kama watu ambao ni wenyeji hapa Kilifi. Huo tu upendo mwenyewe ndio umefanya sisi kama Mji wa Kumi Tuseme tutamshika mkono kuanzia leo mpaka debeni, na tutamshika kutoka debeni mpaka ofisi ya gavana. Na tunasema sisi kama Mji wa Kumi na sisi kama wamama ya kuwa Baha Jumwa.
Reverend John Leyo kutoka jamii ya Wamasai hapa Malindi, Kilifi County. Basi nataka kushukuru kwanza kwa sababu ya mama kutualika, tumekuja kutoa faraja yetu on the behalf of the clergy in Malindi and Kilifi County. Naomba kusema ya kwamba tumekuja kusema pole kwa mama na pia tutupiane message yetu kwamba tumekubaliana kwa sauti moja ya kwamba gavana ajaye si mwingine bali ni Baha Jumwa ama Aisha Jumwa, na hatutaki mambo mengi. Tumedhulumiwa muda mwingi, tunasema sasa imetosha. Mungu awabariki.